Wa polisi eneo la Loima, Benjamin Nyamai, amethibitisha kisa hicho ambacho amedokeza kuwa kilitekelezwa na wavamizi wapatao 100 kutoka Pokot Magharibi. Majambazi hao walitoroka na mamia ya mifugo na polisi hawakuweza kuwafumania kwani inadaiwa walitorokea maeneo ya milima katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wenyeji sasa wanahama makwao kwa uoga wa kuvamiwa tena.
Mbona wakati tunasikia mambo in Mombasa, tunasikia kwamba serikali nzima pamoja na aina zote za bunduki watu wanaelekea huko, na hapa kwani wananchi ndio wako hapa ama ni wadudu?
Na kwingineko, Mahakama Kuu ya Mombasa imeupa upande wa mashtaka mwezi mmoja kufanya uchunguzi kuhusiana na kesi inayomkabili gavana wa Lamu Issa Timamy kuhusiana na mauaji ya zaidi ya watu 60 katika eneo la Mpeketoni. Uamuzi huo unajiri siku moja baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Alexandra Muteti kuitaka mahakama kuwapa muda wa miezi 2 kufanya uchunguzi zaidi katika kesi hiyo. Hata hivyo, mawakili wa Timamy walikuwa wamepinga ombi la upande wa mashtaka. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 18 mwezi Agosti.
Let the state be given enough time to do the investigations, and I'm sure the truth will come out.
Na hatimaye, Omar Mwangazi, mwanaume tuliyemwangazia jana kwa tuhuma za kumnajisi na kumpachika mimba mjukuu wake, amefikishwa kotini hii leo. Mwanaume huyo amekiri madai hayo na sasa kesi yake itasikizwa tarehe 31 mwezi huu. Hassan Farah, Citizen Nipashe.